Yes bana, popote unaponitazama, hii ni exclusive kabisa, niko na Lulu Diva Divana.
Oh yeah.
Sexy Diva.
Oh yeah.
Unajua ile kama Divana, sexy diva, kama sasa hivi ile umeipoteza hivi.
Nipo mbona sexy diva. Wewe usikii?
Sisikiaga ukiitaja kama zamani.
Kila nyimbo yangu lazima ianze na intro. Na hiyo intro ipo kwa sababu intro nimeimba mimi.
Kabisa.
Kwa hiyo intro ipo.
Kabisa.
Yeah.
Na ile sexy diva, Divana, nani alikupaga ile? Maana kuna mtu lazima tu aliitoaga.
Amna, ile ilikuwa ni vibe tu kutokana na aina ya wimbo mimi nilivyoimba ndo nikaimba hivyo. Yeah. Yeah.
Leo tumekuona hapa katika uzinduzi wa tamthilia mpya Tobo Tobo.
Yeah.
Labda umehusika kwa namna moja ama nyingine katika hii tamthilia?
Sijahusika, lakini ambaye ame produce au ambaye ameandika story ni mtu wangu wa karibu, ni rafiki yangu Devota. By the way, she's my friend and I'm so happy for her.
Mtu na rafiki yake.
Hujaniona?
Sijakuona, ulikuwa umekaa wapi?
Kule nyuma.
Jamani.
Hatari sana. Hivi ukimuona Lulu Diva nini, njoo hapa.
Unaojiwa?
Wewe anasema ndo rafiki yake na ndio maana amekuita hapa. Mambo vipi?
Safi, mambo mzima, namshukuru.
Mzima. Lulu yuko hapa leo na nikamuuliza kwa nini yuko hapa, akaniambia kwa sababu yako wewe.
And I'm so happy.
Unamkubali. Wewe na Lulu Diva mmejuana tokea wapi na ilikuwaje kujuana kwenu?
Ni zaidi ya miaka 10 na ngapi sijui, tangu Kinondoni samaki samaki sijui kuku wapi sijui mbali zamani. Tangu Lulu bado tulikuwa tunakaa sijui Mwananyamala. Hata sikumbuki actually, lakini ni muda mrefu sana, zaidi ya miaka 10. Yeah.
Amekuja kukusupport leo kwenye jambo lako. Neno lako ni lipi kwake?
Nakupenda sana rafiki yangu, na unajua hata sina haja ya kurudia. Asante kwa kuja kunisupport.
Hem, tuibie tabia moja ya Lulu Diva ambayo sisi hatuifahamu kwa sababu ni rafiki yako wa muda mrefu huyu.
Ni mtu ambaye atakufanya utumie milioni hata kama hukuwa nayo hiyo milioni.
Umeisikia ile iliyozungumzwa?
Yes.
Kwamba ni mtu ambaye una matumizi mengi sana.
Yeah, napenda hela. Yaani napenda hela na kutumia hela kwenye muonekano, mimi naona ni kawaida.
Unapenda hela.
Sasa Devota kwa mfano hata kwenye hii event yake alikuwa anataka kujibana bana. Kwa mimi ni yule mtu ambaye naambia wewe nunua nywele 700,000, nunua nywele milioni, uvaa upendeza. Kwa hiyo she was like, milioni 700,000, excuse me. Lakini ndio hivyo, mimi najua vitu vizuri ni gharama. Kwa hiyo na yeye mwenyewe alikuwa anamuinsist hivyo kwamba kama unafanya hivi lazima utumie gharama, vitu kama hivyo ya.
Na kitu gani ambacho labda chako ulinunua kwa gharama kubwa sana katika maisha yako na unacho mpaka leo? Nini?
Na nacho mpaka leo cha gharama, labda plot ambazo namiliki.
We ngapi Diva?
Yeah.
Manake labda plot ninazomiliki yani sio moja.
Siwezi kuelezea. Sio vitu ambavyo niko tayari kuongea. Naomba ikawe surprise kwenu.
Kabisa.
Yeah.
Tutarajie siku moja watatuonesha public na watu watafahamu kwamba kumbe muziki wa Lulu Diva alikuwa anawekeza sehemu fulani.
Yeah, watu wategemee vitu vizuri. Kiukweli mimi nikisema kwamba watu wategemee vitu vizuri, namaanisha kwamba watu wategemee kazi nzuri, wategemee mafanikio yangu kuwaonyesha mbele yao, kuona vitu mbalimbali ambavyo mimi nimevifanya kupitia sanaa. Sanaa yetu ni ukiwekeza muda, akili, inalipa kiukweli. Sanaa ya sasa ni tofauti na sanaa ya muda uliopita. Sasa hivi imetanuka kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo this is a very big step na mpongeza sana Devota hicho kifanya, na wapongeza ambao wote wamehusika kwenye tamthilia hii. Ni kitu kikubwa. Mimi na imani vijana tunaweza, na sasa hivi vijana unaweza kuona hata wanawake tunainuka kivingine. Ukimwangalia hata bosi wangu Lamata anafanya makubwa sana kwenye game na tasnia, amewapa watu wengi muinuko. Kwa hiyo hii inatupa chachu hata wengine kuweza kufikiria kwamba mimi nashirikishwa kwenye tamthilia, ila najiona pia naweza nikaproduce. Kwa hiyo inawezekana siku moja mkaja kwenye uzinduzi wa kitu changu mimi. Kwa hiyo yeah, tunajifunza kupitia haya.
Kwa hiyo kuna matamanio ambayo sasa hivi unayapata baada ya kuingia katika tasnia ya movie.
Yes, kuna matamanio ambayo nayapata tena ambayo ni makubwa zaidi, ambayo nadhani nikiyafanyia kazi tutapata kitu kizuri zaidi ya.
Kwa hiyo tutarajie lolote hapo mbeleni 2025 au 24 hii.
Rorose lazima rirepo.
Dulla bwana anakuona wewe ni snitch kweli kweli na amekumind kinoma, yani mpaka anaamua anafika hatua anaposti, ni kweli ambayo anaonekana amemind. Mlipata time kuzungumza na mmefikia wapi? Labda bado ana hasira au ni aje?
Sijapata muda wa kuzungumza naye. Dulla anywe tu painkiller apone. Mimi sina mahali nilipomkosea, sihusiki na ndoa yake na mahusiano yake, ni ya kwake yeye. Kama amekasirika ni yeye, amkasirikie muhusika. Mimi kama mimi binafsi sina chochote ambacho kinasababisha mtu anione mnafiki, kwa sababu hii ni dunia, anayekuzika humjui, atakayekustiri ni humjui. Inawezekana siwe ni ndugu yako, siwe rafiki yako ambaye unakula naye kila siku, akaja mtu mwingine wa pembeni. Kwa mimi siwezi kujitenga na watu eti kwa sababu wewe huongei nao afu wewe ni rafiki yangu, au wewe wamekufanyia ubaya. Inawezekana wamekufanyia ubaya wewe, lakini mimi wasinifanyie. Au kama mtu amekukosea, amekukosea wewe, hajanikosea mimi. Endapo akinikosea na mimi nitamjaji kwamba mimi kwa nini amenikosea. Kwa hiyo sina nafasi hiyo ya kuanza kumtenga mtu kwa kukosana na mtu, kwa sababu hii dunia imejaa watu wengi. Inawezekana mimi kwako nisiwe mzuri, lakini kuna mtu mwingine kwake mimi ni mtu ambaye ni mzuri kinoma. Yaani umwambii kitu chochote juu yangu. Kwa hiyo tusikae tu kwamba mimi usiongee na fulani na wewe usiongee na fulani. Mimi ushikaji wa hivyo sina na staki. Na kama yeye anaendekeza hivyo atajua mwenyewe rafiki yangu. Lakini mimi nampenda sana Dulla. Dulla nakupenda popote ulipo, mimi nakupenda, yani nakupenda na nakupenda tena. Umesema hutokuja kwenye vitu vyangu, lakini mimi vya kwako nitakuja rafiki yangu ukinialika. Yeah.
Uliona ile aloposti Juma Lokole akasema huyu naye kwa ugali ulivyokuwa mtamu anatamani kufa.
Ndio.
Comment yako ni
Lakini nilitamani kufa, of course, yes, nilitamani kufa, lakini vimeshaenda na kupita. Unajua ni kipindi, unajua kama wewe hujawahi kupitia msongo wa mawazo au ukajihisi nafsi yako kwamba kuna kitu unakosa, hauwezi kuelewa thamani mtu akikwambia kwamba mimi nilitamani kupitia hivi. Hayo ni maisha ambayo mtu anaweza akacheka akiwa nje, akacheka, na wanaoumia sana ni wale ambao wanaweka vitu moyoni. Akacheka, akafurahi akati yuko nje, lakini akiingia ndani ujue anaumia kiasi gani. Kwa mimi nilikuwa niko open na ndo kilichonisaidia mimi kupona, kwa sababu nilikuwa nimeweka vitu moyoni, lakini nikaona kwamba ngoja niongee, ngoja niseme ukweli, ngoja nielezee kwamba hiki nilichokipata kimeniumiza kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo that's it. Kwa hiyo mtu asianze tena umeshasema kwamba mimi nilifikia hatua hii, lakini sasa hivi na survive. Ni kwamba unataka kuwaelimisha na watu wengine, kama kuna mtu anatamani kufikia pale asifike, kwamba unaweza pia ukaja ukakaa sawa. Kwa hiyo sioni kama kwa kuna shida. Sasa mtu mwingine akichukulia sasa Juma naye pia hata siwezi kumsema sana. Juma anaamuaga tu kuongea.
tuachane naye.
Yes, of course.
Hongera kwa kupendeza na nashukuru sana kwa muda wako.
Asanteni sana. Okay.